Wewe rais anakuteua, alafu baadaye unamwambia rais, mimi nataka kwenda kugombea ubunge. Mimi nakwambia hapa sasa hivi, ule ni upumbavu, unielewa? Kwa sababu mkuu wa mkoa ndio kiongozi anayesimamia maendeleo kwenye eneo lake kwa mujibu wa sheria. Yeye ndio anayehakikisha kila senti katika zile kati ya bilioni 600 huenda mpaka trilioni, ndiye anayesimamia kila senti imeingia kwenye miradi inayoleta kubadilisha maisha ya watu wetu wa Tanzania. Hasa unamkuta mkuu wa mkoa ukapewa hiyo kazi ya kutoa maendeleo kwa watu hajamaliza, anasema mimi sitaki hii, nataka kuwa mbunge. Yaani katika upumbavu na kuhakikishia baadhi ya watu hufanya ni matendo hayo. Au niende mfano live Arusha pale, umenielewa? Unajua Mama Samia alipomteua mkuu wa mkoa wa kabla huyu kijana wetu Kenan Kihongosi hajaenda, kabla alikuwepo ndugu Paul pale. Sasa huyu bwana yuko pale, rais anamwambia nimekutoa hapa, alimtoa kwenye uenezi, nakutoa hapa nakupeleka kule, ehe, ukienda kule ukatusaidie mkoa ule kuna utalii na nini, Afrika kitovu, taasisi nyingi za kimataifa ziko pale na nini. Na kwambiaje, yale maelekezo ya rais yalikuwa halisi, si ndio? Yalikuwa halisi kabisa, halisi kabisa, halisi kabisa. Amekaa pale Arusha muda gani? Haizidi miezi 6, anataka ubunge. Mimi nauliza, unajua kwa mfano rais alikuwa anawaza vitu hivi, nauliza hivi rais anajisikieje anapokuwa na watu kama hawa ambao hawajali, unaelewa, hawajali, wanajitazama wao zaidi kuliko kitu chochote kile, umenielewa? Unataka ubunge. Mimi nimeshakuwa mbunge. Ukiniuliza mimi sitaki kuwa mbunge tena, ila mimi nimeshakuwa mbunge. Yaani kwa maana yule wa kugombea, hapana. Nimeshakuwa mbunge. Nasema huyu anaacha kazi kubwa ya mkoa mkubwa wenye wilaya kibao, milima, mabonde, mbuga, kila kitu mle ndani kipo. Anataka kwenda kuwa mbunge. Nauliza swali, aliyempa kazi ni kama anamtukana kwamba wewe hujui kazi ulionipa, mimi naitaka hii ya ubunge. Nauliza, unajua mkuu wa mkoa ni ministerial post. Yaani ukuu wa mkoa hadhi yake ni uwaziri. Sasa unampeleka mkuu wa mkoa pale, alafu miezi mitatu mbele anasema mimi nataka kuwa mbunge. Ndio nidhamu. Na sasa hivi nidhamu hakuna, hakuna nidhamu. Kwa nini hakuna nidhamu? Kwa sababu moja, viongozi wameshindwa kusimamia nidhamu inavyostahili kusimamia. Na ndio maana ni muhimu kumwaga oili mwaka 2025.